Ambao unategemea uhesabiwe haki kwa matendo yako mazuri, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Hilo tunalikubali kabisa, huo ndio ukweli jinsi ulivyo. Kwa hiyo lazima tuweze kuelewa hili. Wokovu unapatikana kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Hiyo ndio njia pekee, hakuna njia nyingine. Ukitafuta njia nyingine umekosea. Niliwasomea kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ya kwamba Waisraeli walikosea walipodhani ya kwamba wanaweza kuokolewa kwa matendo yao wenyewe. Walikosea kabisa. Na sisi tusipoangalia tutaingia kwenye mtego huo huo wa kuamini kwamba matendo yetu mazuri yanaweza yakatuokoa. Isaya anaongea wazi, anasema ya kwamba matendo yetu mazuri yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Yaani hayo ambayo unaita mazuri, Mungu akiambiwa angalie, anasema ni zero kabisa, hamna chochote hapa. Na kwa taarifa yako, hakuna mtu yeyote, nabii unayemfahamu mzuri kabisa kwenye Biblia, aliyehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo yake. Kama yupo nitajie. Unamfahamu mmoja wapo ambaye alikuwa na matendo mazuri bila makosa? Naongea na watu au na binadamu. Ni nani kwenye Biblia ambaye unasema huyu naamini hakuwa na kosa lolote? Ah, hayupo. Nafikiri alisema Ayubu. Au umesema Ayubu? Amesema hayupo. Ni kweli hayupo. Maana hata huyo Ayubu mwenyewe ambaye saa nyingine tunafikiri Mungu amemtaja akasema hakuna mtu mkamilifu duniani. Yaani kila mmoja anatajwa ukamilifu wake kulingana na mazingira. Kama umenielewa nipungie mkono, kama bado sema rudia, sijakuelewa. Yaani Nuhu alikuwa mkamilifu kwa watu wa wakati wake, akapata neema kwa watu wa wakati lakini mkamilifu au aliyepewa neema kwa nyakati za Nuhu alikuwa ni mlevi. Yaani Nuhu alikuwa na nafuu, ila alikuwa anapiga kilevi. Kwa hiyo inategemea uovu una kiwango gani ili tumuone yupi mwenye nafuu. Tunaelewana sasa? Ibrahimu alihesabiwa kuwa na nafuu kwa watu wake kabisa, lakini alitembea na house girl. Yaani huyo ndio mwenye nafuu. Hata mimi ukisema kwa mimi ni mfupi na kuuliza unalinganisha na nani? Kwa inategemea. Na mimi kuna maeneo nikienda kule Kongo, mimi ndio tolu wao kule kwenye misitu. Kwa hiyo unalinganisha na nani? Niwaambieni ndugu zangu, ukitaka ulinganishe utakatifu wako na matendo yako mazuri, jilinganishe na Yesu, utajikuta we ni mchafu. Usijilinganishe na binadamu. Kila binadamu ana kasoro yake. Sasa kwa nini ikiwa hatuokolewi kwa matendo, tunaokolewa kwa neema? Ni kwa nini kwenye Ufunuo anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu? Zina kazi gani? Sasa kila kitu lazima tukipatie kazi yake. Ukichukua jembe ukaanza kuwekea ugali pale, ugali utakaa, lakini sio kazi ya jembe. Ugali ulitakiwa uwekwe kwenye sahani. Kwa hiyo lazima amri za Mungu uzipatie kazi yake sahihi. Ukizipatia kazi yake sahihi, utagundua kuna saa tumezipatia amri za Mungu kazi ambayo sio ya kwake. Hatujaletewa amri za Mungu ili tuokolewe, hapana. Kwa zipatie kazi yake sahihi, ndipo tuanze kuelewa kazi ni nini, ili kila mmoja aweze kuelewa anaingiaje mbinguni. Nashukuru Mungu kwamba juzi tulipoita wito hapana kwamba watu wameelewa vizuri, watu walinyoosha mikono wakikiri ya kwamba wanaokolewa kupitia Yesu Kristo na wala sio kwa matendo yao. Kwa hiyo kuanzia siku ile jina lako ndio limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Yaani nyuma yake hapo ulikuwa kwenye angalizo mpaka uiamini Injili. Biblia inasema tubuni na kuiamini Injili. Kwa lazima uiamini Injili. Injili ni nini? Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, kwa niaba yangu, akabeba dhambi zangu ili mimi niokolewe. Haleluya. Kwa kinywa unakiri na kwa moyo unaamini, kisha unapata wokovu. Twende kwenye Ufunuo sura ya 14 sasa, ile ambayo tumesema tuifungue. Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Tuchukulie kwamba ile fungu linamaanisha kwamba watakatifu wa siku za mwisho watashika amri za Mungu. Tuchukulie hiyo ndiyo maana yake. Tuko sawa sawa? Jamani, tuko sawa sawa?
Tuchukulie hivyo. Nataka niongee na watu sasa. Tuchukulie hivyo kwamba hiyo ndiyo maana yake. Sawa sawa? Haya, tuchukulie kwamba hiyo ndiyo maana yake. Yakobo sura ya pili. Yakobo sura ya pili. Ukifika hapo sema amina. Umefika kitabu cha Yakobo sura ya pili? Haya, sikiliza vizuri. Ninasoma fungu lile, nianzie fungu la 8 alafu hadi fungu lile la 11. Sikiliza kwa makini. Lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema. Fungu la 9. Bali mkiwapendelea